Aweze kutimiliza maneno ambayo haitaweza kutimilika katika maisha yetu. So we are here because when God see clear, we must do something ambacho kinaweza kufanya Mungu aweze kukamilisha yale mambo ambayo yeye mwenyewe anaona hayapo sawa. So mpendwa, unajua kwa macho ya wanadamu anaweza ona ko sawa, but Mungu akimwangalia anaona wewe hauko sawa. Kitabu cha Methali, Solomon anasema ya kwamba kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini Bwana akitazama ile njia anaona ya kwamba ni maangamizi. Kwa hivyo anasema ya kwamba ukakeshe na kuomba. Tuko hapa si kwa kufanya mambo mengine, nataka moyo wako tu ukamtamani Mungu usiku wa leo, moyo wako tu kamkaribie Bwana siku ya leo. Ninajua kuna mambo tunapitia sasa hivi, nchi yetu ya Kenya watu wanapitia hali ngumu, lakini ni wakati mzuri ambapo wewe uko nao wa kuweza kuongea na Bwana usiku wa leo, umwambie ya kwamba hata kama Kenya tunapitia hali ngumu, wewe ni Mungu ulilisha wana wa Israeli kwenye jangwa. Hata kama tunaweza kuwa tunaishi wakati wa hatari, wewe ni Mungu uliyemwokoa ama uliokoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao. Kwa hivyo nataka uchukue dakika moja uanze kutafakari matendo ya Mungu katika maisha yako, uanze kutafakari ni kitu gani Bwana amekutendea, ukaanze kutafakari ni jinsi gani Bwana anakupenda. Hata kama kuna wengi walitaka uanguke, lakini bado umesimama. Ni sababu tosha usiku wa leo tumwambie tu Bwana asante. Kwa hivyo unaweza ukainua sauti yako ukashukuru tu huyu Mungu ambaye amekulinda, ukashukuru tu huyu Bwana ambaye amefanya siku ya leo umepatikana katika nyumba yake. Tuambie tu Bwana asante, asante kwa maisha yetu. Tumshukuru ni kwa sababu ya familia tulizo nazo, tumshukuru ni kwa sababu ya kipawa ametupa siku ya leo, tukamshukuru ni kwa sababu ya neema yake. In the mighty name of Jesus. Mungu amekuwa mwema kwetu, hajayaona maovu yetu, na hata anapoyaona anatuonyesha jinsi ya kuyaondoa. Na ndio amesema katika Revelation chapter number 3 verse 2 ya kwamba kuna mambo ambayo hajakamilika kwetu, anataka kuyakamilisha usiku wa leo. Ambia Bwana, wacha iwe siku ya kwangu ya kwamba Bwana, hali yangu kama kuna jambo ambalo halijakamilika siku ya leo, Bwana ukakamilishe ili hali yangu ikawe njema. In the mighty name of Jesus. Zungumza na Mungu usiku wa leo. Bwana ametulinda tu bure. Bwana ametupa tu uhai wa bure. Bwana ametusaidia. Tunaishi hali ngumu, lakini bado tuko hai. Tunaishi wakati ambapo gharama ya maisha iko juu, lakini tunakula, tunakunywa. Si ni huyu Mungu anafanya? Si ni huyu Bwana anafanya haya yote? Wengine tumeona wametekwa na kuuawa, lakini sisi bado tunaishi. Si ni mkono wa Mungu? Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Tuambie tu Bwana asante, tuambie tu Jehova ni asante katika jina la Yesu. Ambia tu Yesu ni asante, maana anastahili. Ambia tu Yesu asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Tumshukuru tu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anaweza Bwana, anaweza Jehova, Mwingine kama yeye. Tumshukuru Bwana, tumshukuru Bwana, tuambie tu Bwana anaweza, hakuna kama yeye, hakuna kama huyu Mungu, hakuna mwingine kama yeye, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe, Mungu mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe. Jehova unayetawala, hakuna mwingine kama wewe. Jehova utendaye mema, hakuna mwingine kama wewe. Tumekuja Mfalme, tukuinue wewe. Tumekuja Bwana, tuliabudu jina lako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, umetamalaki, mfalme wa wafalme. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu wewe, tunakuinua wewe.